The playlist.
Kwani nikisema wimbo huu ulitungwa maalum kwa ajili ya Nay wa Mitego nitakuwa nimekosea?
Kabisa.
Kwa nini?
Kwanza kwa sababu ya naweza nikasema kwa sababu ya mwandishi aliandika wimbo huo.
Mwandishi anapewa wazo, analitekeleza.
Akupewa wazo, ilikuwa wazo lake mwenyewe. Mimi binafsi nilifanya tu kulipitisha kwamba let's do it.
Na mwandishi aliangalia mazingira ndio maana akaja na wazo.
Hapana, kwa sababu at first pia haikutakiwa kuwa collab kati ya Nini na Nay, ilitakiwa niimbe peke yangu. Kwa hiyo ya wazo la collab lilikuja baadaye. Kwa hiyo naweza nikasema it's sio kweli.
Kizazi sana, au sio?
Yeah.
Hii ni ngoma kubwa sana kwako so far na ni ngoma ya moto sana.
Yeah.
Imeshakubadilisha nini?
Niwe Dawa ni ngoma ambayo kiukweli imenitengenezea, imeniongezea fan base kwa kiasi kikubwa sana. Watu wameweza kumjua Nini ni nani, Nini anafanya nini. Although yes, kuna baadhi ya watu walikuwa tayari washamjua Nini na Nini ni anafanya nini, lakini naweza nikasema kwamba Niwe Dawa imeniongezea fan base kwa kiasi kikubwa sana na kwa muda mfupi sana baada ya kuachana na management yangu ile iliyopita. So yeah, hiyo ni moja kati ya naweza nikasema improvement ambayo nimeipata, kwa sababu unajua fans ndo kila kitu, fan base ndo kila kitu, ndo watu ambao wana support kazi, watu ambao wana support mziki wetu. Kwa hiyo all in all, yeah.
Oh yeah. By the way, congratulations. Niliona uko signed under Free Nation official kabisa tarehe 11 ya? No, ni Mei 10.
Yeah. May
Nay, yes. Nay alipost kwenye account yake ya Instagram na akasema sasa anaitwa anakutambulisha hapo kwenye ulimwengu kwamba anaitwa official Nini TZ. Kesho utapata kusikia ngoma yake ya pili baada ya Niwe Dawa. Round hii ni rasmi kabisa akiwa chini ya uongozi wa Free Nation. Ngoma inaitwa Kolo. Kwamba wakati mnafanya Niwe Dawa na hichi kipindi chote cha nyuma huku ulikuwa hauko signed.
Yeah, nilikuwa siko signed under Free Nation. Nilikuwa tu nilifanya kazi ile pale, na pia naweza nikasema kwa kiasi kikubwa sana nilisapotiwa na Free Nation kwa kiasi kikubwa. Ukitoa watu wangu wengine wengine, Free Nation ni sehemu ambayo ilinisupport kwa kiasi kikubwa sana. Watu wengi walikuwa na question kipindi kile, why you are not signed, kwa nini hauko signed pale na unafanya kazi pale, sijui uko karibu na sijui na mhusika pale. Ya, kulikuwa kuna maswali mengi, lakini kuna unajua mpaka kufikia hatua ya kusign na mtu, kufikia makubaliano, kuamua kufanya kazi, kuna inachukuaga muda kidogo kwa sababu mikataba ina mambo mengi. Kwa hiyo that's why nilichukua muda mimi kuwa signed pale, lakini yeah.
Mikataba ina mambo mengi kivipi?
Mimi nilizingua na management yangu iliyopita kwa sababu hiyo hiyo. Kwa hiyo sio mimi nilizingua.
Wewe ndio ulizingua lakini.
Sio mimi.
Ulikuwa unaruhusu DM nini? Ulikuwa unaruhusu password.
Sasa kwani kuna mkataba wa msanii ambao mimi sija kusikia mkataba wa namna hiyo kwamba mkataba wa msanii unaosema kwamba hutakiwi kupokea DM kutoka kwa mtu yoyote?
Password. Lakini Nay anazipokea sasa hivi.
Hamna.
Anashika simu yako nini kizazi tu, au sio?
Why? Wakati ile ni it's my account, ile ni account yangu. Mpaka unajua kitu kikiwa kina password, that means hagusi account yangu.
Kwa Nay aguse account yako.
Hey.
Really?
Yeah, really?
Kweli kabisa.
Kabisa.
Mkataba uruhusu.
Auruhusu. Kwanza hamna mkataba huo. Mimi sidhani kama kuna mkataba huo sehemu yote duniani.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unajifikiria kwamba hutaki kupitia kile ambacho ulikuwa umepitia before ya?
Yeah, kwanza nilikuwa natamani, yani kuna kipindi nilikuwa na wish kabisa nisiwe chini ya management yoyote ile.
Kwa nini? Kwa nini unachukia?
Nimechukia tu kwa sababu ya experience maybe ambayo nilipitia hapo awali. Kwa hiyo nikaona maybe it will be the same thing, yani itakuwa kitu sana.
Umekula mabloko ya kutosha nini?
Block za hapa na pale nini, maneno mawili matatu.
Uongei na watu.
Kwa hiyo nilikuwa sitamani kabisa.
Imekukuza.
Yeah, kiukweli imenikuza. Nimekuwa sasa, unajua nimekuwa strong enough kuliko hapo mwanzoni.
Free Nation inakubana kufanya kazi na studio yoyote ile?
Hapana, hainibani.
Haikubani.
Yeah.
Ikitokea kufanya tena ngoma na Daxo Chali utafanya?
Yeah, fresh.
Kizazi.
Yeah.
Na mablock nini?
Whatever, ile ni kazi. Ile ni kazi.
Hivi kwa hiyo wewe unamfollow naye anakufollow na nini?
No.
Mmeshafanya hizo ma unblock?
No.
Au Magufuli bado imeendelea kama kawaida?
Mimi sijamblock Daxo Chali, yeye ndo kaniblock mimi. Yeah, mimi sijamblock na sina mpango wa kumblock kwa sababu mimi kwanza sina ugomvi naye. Mimi sina ugomvi na Daxo. Yeah, ni mtu ambaye namheshimu na nitaendelea kumheshimu kwa sababu ana mchango mkubwa.
Daxo ndo amekuleta hapa.
Ndio maana nasema namheshimu na nitaendelea kumheshimu.
Bila Daxo nini angekuwa kanyagi hapa? Angekuwa naishia Sinza pale Kijitonyama. Si ndio?
Kwa hiyo
No, and to be honest, Daxo ndo alikuintroduce Ndo alimuintroduce Nini kwangu.
Yeah.
Na ndo maana mpaka leo tuko hapa.
Yeah, na ndio maana nikasema yani ni mtu ambaye namheshimu na nitaendelea kumheshimu sababu ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki.
Yeah.
So yeah.
Kizazi. Kwa hiyo Free Nation haikubani, ikitokea michongo na nini unapiga tu.
Yani bani nafanya kazi sehemu yoyote, hata nyimbo yangu mpya hii ya Kolo nimefanya kazi nje ya studio ya Free Nation.
Oh yeah. Na una miss lakini touch za Daxo.
Yeah, of course, kwa sababu unajua Daxo ana muziki wake, kila mtu ana muziki, kila mtu ana touch zake. Daxo ana muziki wake fulani hivi ambao ni unique, naweza nikasema. Kwa hiyo obvious, yeah.
Una umiss huo. Wewe una wish kwenda kurekodi ngoma na Daxo?
Ikitokea.
Yaani una wish, kuna kutokea na kuna kuwish, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Kiukweli kwa kipindi hiki hapana.
Last time there was a story behind kwamba ingetokea kama wewe na Haitham some like that mnge drop kwenye record moja kama collab hivi na nini.
Yeah.
Imepepea ile, imeota mbawa ile.
Haijaota mbao kwa sababu muda bado upo. Haitham bado anafanya mziki, mi bado nafanya mziki.
Wewe umekuja na ngoma yako naye amekuja na ngoma yake, na ndio maana nimepata swali.
Kuna plan, unajua kila kitu kinaenda kwa plan, kila kitu kinaenda kwa target maybe. Kwa hiyo maybe watu wategemee collab one day it will happen if it's meant to happen, lakini kwa sasa hivi siwezi nikasema kwamba watu wategemee collab kati ya Haitham na nini. Ni kitu ambacho sijui kama kitatokea kwa muda huu, maybe in the future days. Yeah.
Oh yes. Sasa terms zako za mpaka umeamua kuanguka wino kwenye Free Nation, na unasema mwanzo ulikuwa na sita sita sana.
Yeah.
Kuna vitu gani ambavyo haraka haraka kama ungependa kushare ambavyo ulisema like mimi naweza nikadondoka wino kwenye hii lebo kwa sababu nina imani vitu vitatokea, ukiachana na mwanzo ulikuwa na wasiwasi kwamba bora ni push ngoma game mimi mwenyewe kwa sababu lebo kama zitaniletea shida. Kitu gani ambacho umeamini kwenye Free Nation hutokuwa na shida?
Kwanza unajua mkataba wangu wa sasa hivi uko tofauti kidogo na ule mkataba wangu wa mwanzo. Ndio vitu ambavyo kwanza nimeviconsider. Mi mkataba wangu wa mwanzo ulikuwa hauniruhusu kurekodi studio nyingine yoyote zaidi ya Angel Records. Nilikuwa siwezi kufanya kazi na producer mwingine yoyote yule zaidi ya Daxo Chali. Kitu ambacho kwa namna moja ama kingine kilikuwa kinaniumiza kwa sababu nilikuwa natamani, kuna watu nilikuwa natamani kufanya nao kazi lakini nikiangalia mkataba wangu hauniruhusu.
Kwa hiyo ulikuwa uamini uwezo wa Daxo?
So no, nilikuwa naamini mpaka nimeenda pale nimekubali kufanya naye kazi, that means I trusted him. Lakini ninachoongelea mimi ni kwamba sawa, nitafanya kazi na Daxo, nitatoa nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, lakini itafikia hatua kwamba utatamani ku change, yani kwenda sehemu tofauti tofauti, ku experience touch tofauti tofauti za maproducer tofauti tofauti. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa na miss kwa kiasi kikubwa sana. Nilikuwa natamani sana kufanya kazi nje ya MJ Records, lakini nilikuwa nashindwa kwa sababu mkataba ulikuwa unanizuia. So hicho ndio kitu cha kwanza ambacho nimekiconsider kwamba I'll be free working with anybody ambaye naona kwamba huyu atanifaa au nastahili kufanya naye kazi. Pia kuna vitu vingine vingi ambavyo vimebadilika. Siwezi kuvisema, kama nilivyosema ni mkataba. Ni makubaliano yangu mimi na mtu aliyenisign. Kwa hiyo siwezi nikaviweka in public labda kuviongelea sana, lakini ni vitu vingi ambavyo vimebadilika ambavyo vimeniconvince mimi mpaka niweze kusign ama kuingia label pale. Yeah.
Oh yeah. Na uko comfortable kabisa nini kizazi, au sio?
Yeah, niko comfortable.
Mkataba wako miaka 5.
Ui! No, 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 hapana, haijafika miaka 5. Haijafika hata, yani hata mitatu haijafika.
Oh yeah. Ngoma ya Niwe Dawa, the video pamoja na audio yenyewe, kila kitu naye alisimamia.
Yeah.
At that time unaniambia bado ulikuwa hujadondoka wino na Free Nation. This time umedondoka wino na Free Nation.
Yeah.
Audio hii umefanya studio tofauti na video pia imeshafanyika ya hii hapa ngoma.
Yeah.
Nay ameweka mchele kwenye hizo project.
Yeah, kwa sababu as my boss ni kama mtu ambaye ananisimamia, obviously lazima ataweka mchele pale. As you said kwamba huyu amefanyika studio tofauti kabisa na Free Nation, video imeshutiwa tayari na director, kwa hiyo yeah, of course ameweka mchele kwa kiasi kikubwa sana sana sana.
Nay ameamua kuonesha kwamba anaweza kumsaidia nini. Unlike maneno yalivyokuwa yakisemwa mwanzo na niko. Inawezekana nini so far mchele bado haujarudi kwenye Free Nation kwenye Niwe Dawa.
Yeah.
Yeah, lakini bado watu wanaendelea kuinvest nini kizazi, au sio?
Yeah.
Oh yeah. Wewe unafikiri hiyo kwako ni disappointment kuona like labda ngoma kama Niwe Dawa ulikuwa una expect return at some point, ukiachana na fan base ambayo imeongezeka, of course iko sawa hiyo, labda return yoyote ile
Actually sijawa disappointed. Kwa sababu nini hapa katikati alipitia vitu vingi, afu hata wakati niko kwenye sana Hata wakati nilikuwa kwenye management yangu ile iliyopita, nilikuwa bado nilirelease nyimbo, lakini sikuwahi kupata anything in return zaidi ya fan base, ambayo pia fan base yenyewe ilikuwa still bado ilikuwa very young.
na block nyingi sana.
Siwezi nikasema kwamba ilikuwa imepanuka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo lakini sikuwa disappointed kwa sababu niliona kwamba it was ni wanaita ni progress, ni progress.
Hatua ya?
Yeah, ni hatua. Hiyo ni hatua kwamba huwezi from nowhere tu uka succeed.
Yeah.
Unajua lazima kuna hatua utapita, muda ukifika kwamba it's the right time unatoboa. Kwa hiyo mimi ndio hivyo ninavyochukulia kwamba muziki ni progress, lazima utaenda kwa hatua, na sio muziki tu, kitu chochote kile ambacho mtu una kwenye mafanikio lazima uende kwa kuna hatua mpaka ufikie pale ambapo unatamani wewe ufikie.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo yeah, kwangu it's not a disappointment.
Kizazi au sio? Kwenye hii hapa video yako mpya Kolo, imepanda kwenye channel yako ya YouTube Nini TZ, haijapanda kwenye ile channel ya Nay wala ya Free Nation kama ilivyokuwa mwanzo na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa nini this time imepanda kwako?
Mwanzo nakumbuka tulisema kwamba imepanda katika YouTube channel ya Nay kwa sababu nilisema kwamba Nay tunajua muda wa kutoa wimbo ulikuwa umefika, alafu sisi tulikuwa tunashughulikia account yangu ya YouTube ambayo ya malipo, ile ya malipo, kwa sababu as you know nowadays YouTube zinalipa. Kwa hiyo afu ili delay, ilibidi niweke kwenye YouTube channel ya Nay, lakini this time tumefanikiwa kupata YouTube channel yangu kama watu wanavyoona, nyimbo yangu mpya, I mean video yangu mpya imewekwa kwenye YouTube channel yangu. Kama nilivyoahidi hapo mwanzoni kwamba next time video yangu itakayofuata itakuwa kwenye YouTube channel yangu, na ndio hicho ambacho nimekifanya. Kwa hiyo hivyo.
Oh yeah. Ina sound kizazi au sio?
Yeah.
Again katika hii hapa video ya kwako Kolo,
Yeah.
umemtumia the other guy kwenye video.
Yeah.
Wao wanaita wenyewe Video King.
Video King.
Nay hajapita hata kwa mbali na nini. Umechoka ile like kuonekana Nay anahusika kwenye project zako na nini, au nini kilitokea ukasema asipite humu ndani?
Niwe Dawa kwanza alitokea tu kwa sababu na yeye alihusika mule ndani. Perhaps hata asingehusika asingetokea kabisa kwenye Niwe Dawa. And kija kwenye project yangu mpya, kwanza ukiangalia hata director ambaye ameshoot Niwe Dawa na director ambaye ameshoot hii video yangu mpya ni madirector wawili tofauti. Kwa hiyo pia director alisuggest kwamba kwa sababu yule video king mwenyewe aliletwa na director mwenyewe. Mimi si, yani kiukweli simjui, simfahamu. Kwa hiyo it was the idea of the director mwenyewe pia kwamba this time tumchukue this kind of guy and all that. Kwa hiyo fresh, mimi as long as nikaona kitu kiko poa nikakubaliana naye.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi. Mario aliichora Niwe Dawa.
Yeah.
Kolo nani amehusika kwenye wino?
Kolo aliyehusika ni anaitwa Sabonga.
Sabonga.
Hasabonga, ambaye pia ni producer wa hiyo ngoma.
Aha, Sabonga. Aha.
Yeah.
Ndo ambaye amehusika kwenye kuichora na nini na nini.
Na kuya.
Wakati mko mwanzo ile MJ na nini, ilikuwa ni culture hii, kwa sababu mwanzo nilikuwa sisikii sana kuwataja writers kwenye ngoma zenu, huenda mlikuwa mnaandika nyie, lakini this time ni kama vile una usudu hiyo, na sio kitu kibaya msanii kuandikiwa, lakini una usudu hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kitu kimebadilika baada ya sasa hivi mnafanya kazi huku nje, lakini mwanzo mlikuwa mnapikwa kwamba na nyie mwe waandishi bora.
Tulipokuwa MJ Records tulikuwa hatuandiki, huo ni ukweli, tulikuwa hatuandiki. Aliyekuwa anahusika mara nyingi kwenye uandishi ni Daxo Chali mwenyewe. Ni Daxo Chali mwenyewe. Kwa sababu pale tulikuwa watatu, and actually kwenye wale watatu mmoja tu ndo alikuwa na uwezo wa kuandika. Yeah, ambaye ni Kela peke yake. Sisi wengine wote mimi na Haitham tulikuwa tunaandikiwa na Daxo mwenyewe, au ikitokea mtu mwingine labda akatokea kanini. Mimi siiti mimi nachukulia tu kawaida kwa sababu unajua kila mtu ana uwezo wake. Mimi siwezi nikasema kwamba sijui kabisa completely kuandika. Nina uwezo wa kuandika, lakini maybe sijafikia ile perfection ya uandishi kusema kwamba hapa naweza nikaandika ngoma kabisa ikatoka ikawa hit kabisa, yani sijafikia ile perfection. Kwa hiyo lazima niseme ukweli, na inapobidi kumpa mtu credits zake lazima umpe mtu credits zake. So that's it. Ndio maana mimi nafanya hivyo. Kule kwa Daxo aliyekuwa anaandika na aliyekuwa anahusika na uandishi ni Daxo Chali mwenyewe, na ndio maana that's why mara nyingi unakuwa tu, yani ulikuwa usikii tukimpa mtu credit kwenye uandishi kwa sababu Daxo mwenyewe ndio alikuwa anahusika.
Kizazi hiyo.
Yeah.
Na kuna line nimesikia humu ndani, upendi mwanaume mwenye kibegi begani. Nani huyo?
No. Nimesema Acha niweke begi begani. Yeah, maana utaniua. Yeah, hivyo ndo yeah, nabeba naamsha.
Unabeba unaamsha. Nani wewe amekuchosha wewe?
Hapana, mimi nimeimba tu. Nimeimba. Haihusiani na anything real wala haimuhusu mtu yoyote.
Haimuhusu mtu yoyote hii. Kweli kabisa.
Kabisa.
Kuna sauti za kiume kama nazisikia kwa nyuma hivi na kuna zingine nazisikia kwa nyuma. Kuna sauti ya Nay mule ndani eh?
Ah, wapi? Hamna sauti ya Nay kabisa mule ndani.
Kwenye back vocal zile ni sauti za nani?
Producer mwenyewe.
Ah, ndo kaziweka zile.
Ndo kaziweka mwenyewe.
Sasa nani huyo ambaye amekukwaza hivyo mpaka ukafika point ukasema unataka uamshe tu sasa?
Najua Kolo ni idea ambayo ipo in reality, tunaiona kwamba kuna watu ambao wana wapenzi wao wanawapenda, lakini mwisho wa siku wanakuwa tu wanaumizwa, wanachukuliwa poa, wanachukuliwa kama wajinga, mabwege fulani hivi. Kwa hiyo Kolo ni idea ambayo aka mi no, mi nimeimba tu.
Ndo wewe sasa wewe unachukuliwa poa na yule jamaa yule. Lakini jamaa kuchukuli poa. Ana invest mzee na mavideo nini na ma audio
Jamaa yupi? Jamaa yupi sasa? Hausiki kabisa hapo. Kwa hiyo hivyo.
kwenye interview na Mkebe.
Hapana kwa kweli.
Mkebe unageuzia pale. Tuna makamera huku tunauona Mkebe. Au unaniambiaje Slash? Tuna makamera huku. Na alisema siku ile hapa yeye mwenyewe, anasema ile ni kawaida tu. Si alisema hapa siku ile alipokuja alisema ile ni kawaida tu. Kuna budget yani. Bana
No. Sasa si unajua as a Ui.
Prado inabidi ifike mpaka getini afu igeuze faster.
Kwa nini nimekuja na Prado? Nimekuja na Prado. Nimekuja na bajaji.
Si ndio alisema?
Nimekuja na bajaji.
Ah, wewe nidanganye. Mimi naweza hata nikarudisha mkanda wetu nyuma hapa. Lakini wale wana wengine wale sio kina Big Y kina nani wale?
Ii.
Wale ndo wanakula bajaji wale.
Yule ya kwanza hayuko hata kwenye lebo.
Hayuko kwenye lebo Big Y eh?
Yeah, hayuko kwenye lebo.
Ah.
Kwa hiyo it's only
Kwa treatment unazopata wewe hawezi kuzipata yeye.
hayupo.
Prado nini, si ndio? Au unaniambiaje Mosu?
So far hafanyi kazi pale sasa hivi. Kwa hiyo
Kwa hiyo yeye hawezi kukutesa wala hawezi kukimbia kwa sababu ana vitu vingi. Ingawa yule wa nyuma yake kabla ndo ilikuwa hivyo story ya Kolo, si ndio?
yeah.
Oh,
Lakini ni story ambayo kiukweli haiko, yani haihusiani kabisa na mimi. Yeah, haihusiani kabisa na maisha yangu. Yeah.
Kuna hiyo issue mara nyingi unaikataa kudeny na nini, watu wanaona ni kudeny kukataa kwamba like labda we na Nay hamna kinachoendelea na nini, ambayo ni sawa, lakini baadaye tena watu wengine wanasema vitu vikishakuja kutoka, vitu vikishakuja kuonekana, ndio baadaye sasa story inaanza kuwa tofauti.
Yeah.
To be honest kabisa ni kweli like yani like hamdeti au ni nini kinaendelea. Kilitokaga kile video clip ambayo unamkanda kanda miguu. We ni hodari, we ni fundi sana kwenye haya mambo eh. Inaitoga foot rub ile, si ndio? Si ndio?
Yeah.
Ni foot rub Kiingereza chake kile.
Yeah, food trap. Like ile wapi?
Foot rub. We ni hodari kwenye hiyo.
Mimi hata sio hata wewe.
Katulia kabisa naye ikanyosha miguu pale.
Mimi sio kwanza hodari kwenye hayo mambo.
Hata mimi mwenyewe lazima nilipie video.
Jamaa.
Director yuko wapi? Piga chupa la dunia.
Kiukweli hicho ni kitu ambacho
Dax walikuwa mfanyii hizo foot rub wala nini? Nay,
Kiukweli Nay si ningekuwa as you said kwamba ni kitu ambacho kila siku tuna deny. Sio mimi tu, hata yeye mwenyewe naona nahisi ameshawahi kukataa kitu kama hicho. Ni kitu ambacho akiexist. Na mimi nafanya naye kazi, ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo maybe ule ukaribu wetu ambao na at some point tunafanya watu wahisi labda it's that way and all that. Lakini hamna chochote, hamna kitu ambacho kinaendelea kati yangu mimi na yeye personal. Yeye ana maisha yake na mahusiano yake, na mimi na maisha yangu na mahusiano yangu.
Na mnafunga safari mnaenda mikoani kwenye show huko mahag za nguvu nini?
Mikoani sijawahi kusafiri hata na Nay. Hata kwenda hapo tu Bagamoyo, hata
Ah, zile picha tulikuwa tunaona zile ni kumbe ni hapa hapa mjini eh.
pale ni hapa hapa, sio
Pale ni hapa hapa. Ya kizazi sana hiyo.
yeah.
Ah. Kwa unasema hicho kitu hakiexist, hakipo.
Hakipo ya. Yeah, kwa hiyo hata hivyo watu wasitegemee eti siku atakuja kuona sijui video, sijui au si nini si.
Lakini ile kumkanda miguu kama na mahusiano yake unamkanda miguu na hauogopi ile.
Sasa kawaida kumkanda ngoja, kwani yeye for example akienda massage, kwa sababu picha za massage huwa hazi nini?
Umejibu tu ile kawaida eh.
Hazi trend, yeah.
Hazitoki.
Ni kitu cha kawaida. Sema yani sijui nisemeje, maybe kwa sababu unajua watu washajiwekea ile picture kwamba mimi na Nay tuna mahusiano. That's why walivyoona vile wakaona okay, maybe it's real or something like that. Lakini Mimi I didn't take it as a big deal kwa sababu I know it's not true. Kwa hiyo sijachukulia vile ambavyo watu wengi wamechukulia. Yeah.
Unamkanda mtu miguu. It's not a big deal. Na hiyo mnafanya mara nyingi sana hiyo, eh?
Mara nyingi? No. Hata ile yenyewe ilikuwa bahati mbaya tu kwamba I never do that. Hey.
Se, foot rub. Hodari kwenye haya mambo.
I never do that.
Mikono laini, zinaitwaga magic hands, eh?
Ah, no, my hands are not even magic.
Okay, sawa. Nini fanya kama una introduce ngoma yako mpya then tuje ku sign out.
Ngoma yangu mpya inaitwa Kolo, ni ngoma ambayo nimefanya katika studio ya Better Sound chini ya producer Sabonga. Video directed by Traveler at Kwetu Studios. So enjoy.
Back again na Nini kisha introduce ngoma yake mpya Kolo. So the video is out, yeah.
Yeah.
Iko YouTube kwenye channel yake. Na hii ndio video yako ya kwanza kupanda kwenye channel yako ya YouTube.
Yeah.
Oh yeah.
Video yangu ya kwanza.
Soon lini tena unatoa project nyingine na ile collab ambayo watu walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu sana?
Collabo. Project yangu inayofuata I think after Ramadan, Mungu akipenda. Yeah, because this time sidhani kama nitakaa muda mrefu, bas nita release ngoma nyingine. So watu wategemea after Ramadan project mpya kutoka kwangu. So yeah.
Oh yeah. Kwa hiyo vitu vinatoka back to back, nini kizazi hivyo.
Yeah, back to back.
Oh yeah.
Yeah.
Kwenye mkataba wako unatakiwa ufanye album
Yeah.
mwaka huu,
Sio mwaka huu.
ambapo ukishindwa kudeliver pia sio tatizo.
Hapo siwezi kujibu. Siwezi kujibu kama itakuwa ni tatizo au sio tatizo. Kwa sababu ni makubaliano.
Sasa
Kwa hiyo nimepewa labda muda fulani album inatakiwa iwe tayari, then ikiwa tayari hivyo itatoka, lakini itakuwa tu tayari kwa sababu
lakini hiyo ni moja kati ya makubaliano na ni kitu cha msingi iko kwa msanii, si ndio?
yeah, sana.
So far una record mbili official out, si ndio eh?
Yeah.
Niwe Dawa pamoja na hii hapa.
Na Kolo, yeah.
Kabla huu mwaka hujaisha, umejiwekea malengo au lebo yako imekuwekea malengo utoe records ngapi? Kwa sababu Aslay wakati anatoka ile kama solo na ya Moto Band ilibidi atoe ngoma back to back sana ili aweze hata akiwa anapata bookings za show aweze kusimama yeye kama yeye asiwe na perform ngoma zile za band. Wewe lebo au wewe mwenyewe binafsi umejiwekea malengo before this year end unahitaji uwe umeshatoa mikono mingapi?
Kiukweli sina approximately, yani sina idadi approximately kwa sababu as I told you kwamba this time it will be back to back. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nimejiwekea ngoma 10. Zinaweza zikazidi hata 10, which yani itakuwa sasa nishavunja hata ile nini ambayo nimejiwekea. Kwa hiyo all in all ngoma tu yoyote ambayo itatoka, zitatoka, idadi ya ngoma ambayo itatoka, zitatoka, watu tu wasubirie, kwa sababu sina idadi maalum ya ngoma. Siwezi nikasema kwamba I release like 5 ama 6 ama 7. Zinaweza zikazidi ama zikawa less. Inategemea tu na
Oh yeah? Kizazi au sio?
Yeah.
So yes, boys and girls, ladies and gentlemen, nimepiga mastori na amesha introduce ngoma yake mpya Nini. Kama una chochote unataka kushare kwa fans, any special message?
Kwanza napenda kuwashukuru sana kwa support ambayo wananipa na wanaendelea kunipa. Kikubwa ninachopenda tu kuambia ni kwamba ngoma yangu imetoka, hiyo hapo inaitwa Kolo. Kwa wale ambao bado hawajabahatika kuangalia video, video tayari iko YouTube. Pia usisahau kusubscribe pale Nini TZ ya NINITZEE. Ukaangalia pale ukaacha comment yako, na wale ambao hawajapata bado kusikiliza audio, audio tayari iko katika digital platform zote, unaweza ukaidownload ukaisikiliza. All in all, naomba tu waendelee kunisupport. Yeah, that's it.
Au sio? Kizazi sana. Wish you all the best Nini.
Asante.
The playlist.